Wa hapa. Nafikiri wengi wananifahamu. Ndio wote, mimi wote nafahamu, hakuna msuluhi au msahau tu jina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mama maisha namfahamu.
Ya, kwa jina naitwa kwa jina la ndugu Yusufu. Ninatokea Free State Bloemfontein, ndio kwenye tunaishi pale na tunamhudumia Bwana hapo. Amen. Sasa kama wengi wenu wananifahamu na mimi nawafahamu.
Amen, amen.
Malgre muda mrefu tangu mkutano kwa mkutano nani David tunaona tena. Tunaonana na Bwana Lora, tulikuwa LUSIKISIKI mwaka juzi au mwaka jana?
Mwaka jana.
Mwaka jana tunaona naye pale LUSIKISIKI. Basi ndio hivyo. Wakati mwingine ni mapenzi ya Mungu.
Amen.
Na leo tuko tena hapa kwetu East London. Na Mungu awabariki sana.
Amen.
Maadra tunani uso kwa uso, lakini muda mwingi tuko pamoja kiroho. Kwa sababu tunaombeana, wengine tunaongea kwenye simu. Basi ni hivyo. Na tumesha kuwa hapa tangu wakati wa Pasaka kule, lakini haikuwezekana. Lakini muona tukutana tena siku ya maandalizi ya Pentecost.
Amen.
Na ndio tuko hapa na nikafikiria sana tuzungumze nini siku ya leo. Na tukumbushane kidogo, sababu tuko katika msimu wa siku ya Pentecost. Acha tuzungumze kidogo juu ya sikukuu ambazo Biblia inazifahamu. Kwa sababu zile sikukuu tunaona sherehe, tunaona watu wanafurahia, watu wanakula, watu wanaenjoy. Na ikifika sikukuu kila mtu huwa anajiandaa, kila anajisikia kujiandaa, sababu dunia inakuwa na sikukuu ambazo inasherehekea na watu wanafurahia, wanaenjoy. Sasa na sisi kama Wakristo tunakuwa na sisi sikukuu zetu ambazo tunakuwa sisi kama Wakristo na huwa tunasherehekea, mara wengine wanakuwa hawasherehekei. Na leo tunazungumza juu ya sikukuu saba za Bwana au za Mungu zenye Biblia inafahamu. Na hii sikukuu saba tutafocus sana juu ya sikukuu ya nini? Ya Pentecoste, ambayo sikukuu ya Pasaka ishafanya nini? Imeshapita. Na hivi tuko tunaandaa kesho kusherehekea siku ya nini? Ya Pentecoste. Bwana asaidie sana.
Amen.
Tunafanya kitabu cha Walawi sura ya 13 mstari wa 4. Mimi nimekuja na Biblia yangu ya Kiingereza hapa. Kwa hiyo najua tutakuwa na wasomaji sana kutoka huku kwa Kiswahili.
Mambo ya Walawi.
Mambo ya Walawi 13 mstari wa 4.
Tasoma katika jina la Yesu katika kitabu cha Walawi mstari wa 23 kuanzia 4.
Ndio, mstari wa 4.
Sikukuu za Bwana ni hizi, ni makusanyiko matakatifu ambayo mtayapigia mbiu kwa nyakati zake.
Ndio.
5.
Pale tu. Rudia tena.
Turudie tena.
Ndio.
Sikukuu za Bwana ni hizi, ni makusanyiko matakatifu ambayo mtayapigia mbiu kwa nyakati zake. Amen.
Amen. Tuende Kiswahili tofauti na hii. Hayo yote ni moja.
Mbona?
Ndio moja. Sawa. Aseme sikukuu za Bwana ndio hizi ambazo wana wa Israeli nyote mtazipigia mbio make, mtashangilia na kuwa mnaziheshimu. Sasa katika sikukuu za Bwana, huyu ni Mungu ndio iko naongea na Musa. Anamwambia hivi, uambie wana wa Israeli, hizi ndio sikukuu za Bwana, sio sikukuu za mtu, haziko zangu mie. Basi tunaona mtu hapa anakuwaka sikukuu za kina mama. Mpaka wamama wanarushaka na vikwembe vya Kongo. Vile chachao vinatokaga mpaka Kongo vinakuja South Africa.
C'est journée de la kama de la femme, kama journée de femme. Watu wanashona vikwembe, tuliona pale Fontaine mwaka mpaka mama wanaenda kwa restaurant, wanaenda kula, aseme hii ni mwezi ya manani, mwezi ya kina mama. Wanaenda wanakula, wanaenda kwa restaurant, wanaenda na kunani na kuma status za ma Facebook na vingine, aseme siku ya kina mama. Kuna sikukuu za kina baba ambayo ishapita nafikiri. Sio kina baba. Kuna sikukuu nyingi nyingi ambazo watu washerehekea. Sasa Mungu anamwambia Musa hivi, uambie wana wa Israeli, hizi ndio sikukuu za Bwana. Na sikukuu za nani? Za Mungu, ambazo wana wa Israeli mtapiga parapanda, mtaitana, mje kwa nini? Muje msherekee. Sasa hizi siku ziko siku saba za Bwana zenye Mungu anaagiza tuzisherekee. Na hii sikukuu saba hizi nitazigabura sikukuu ngapi? Sikukuu tatu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu kila sikukuu moja inakuwa na sikukuu ambazo zinakuwa zinafuatana. Mfano, siku ya Pentekoste, samahani, sikukuu ya Pasaka. Sikukuu ya Pasaka inakuwa na siku zake ambazo zinafuatana, iko karibuni siku saba. Ambapo hii sikukuu ya nani ya Pasaka ndio tunaona sikukuu ya mikate isiyotiwa nini? Isiyotiwa chachu. Bwana usaidie sana.
Amen.
Sasa nyakati tatu Mungu aliweka wakfu siku tatu kuu za kusherehekea kwa wana wa Israeli. Tuziangalie katika kitabu cha Kutoka 13 mstari wa 4 tunashuka mpaka mstari wa 14 mpaka mstari wa 16. Msomaji asome pale haraka haraka. Kutoka 13:14 hadi mstari ule pale pole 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 pole.
Kutoka 23.
23:14 mpaka 6.
Soma katika kitabu cha Kutoka mstari wa 23 tunaanza 14.
Ndio. 3 mpaka 16.
Mara tatu kila mwaka utaniwekea sikukuu.
Mara tatu kila mwaka utaliwekea sikukuu, eh?
15.
Ndio.
Utaiweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu.
Aha.
Utakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7 mara nilivyokuagiza, kwa wakati uliowekwa mwezi wa Abibu, kwa maana ndiyo mwezi uliotoka Misri.
Ndio. Abibu.
Wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu na mikono mitupu.
Kono mitu. Ndio.
16. Tena sikukuu ya mavuno, hayo malimbuko ya kazi za kupanda mashambani, tena sikukuu ya kukusanya mwisho wa mwaka, hapo utakapokusanya hayo uliyoyatabikia shambani. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, naomba tufuatane polepole. Sababu Wakristo wakati mwingine kuna vitu tunakaa tuna ni ya muhimu sisi kujua, alafu tunashindwa kufuatilia tujue. Bwana asifiwe sana. Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli ya kwamba mara tatu kwa mwaka batakuwa wanakusanyika bafanye nini? Bafanye sikukuu ya Mungu, basherekee. Akamwambia sikukuu ya kwanza mtasherekea ambayo hiyo katika mwezi wa Abibu, mkalendria wa nani? Kalendria wa Wayahudi, ambao kileta kalendria kwetu sie ndio mwezi wa Aprili, mwezi wa 4. Hii mwezi wa 4 wana wa Israeli ndio sikukuu ya kwanza mtakuwa na kusanyika, mkifanya mkisherekea, mkikumbuka kitu gani? Mkikumbuka jinsi mie Mungu niliwatoa katika nchi ya Misri na waleta wapi? Na waleta Kanaani. Bwana asaidie sana. Na katika sikukuu hii mtatembea kama ifuatavyo. Patakuwa sikukuu ya mikate isiyotiwa nini? Isiyotiwa chachu.
Maanake ni kula mikate yenyewe na nini? Haina njo levire, wanasema kama wakati wapiga mabenye na manani. Haina levire. Njo siku itafuata hivi. Na kisha hapo itafuata nini? Itafuata sikukuu ya malimbuko. Bwana asaidie sana.
Amen.
Kisha tunaenda sasa, tunajua Pasaka juu hatuko siku ya Pasaka. Jambo la pili, sikukuu ya pili ni wakati gani? Mwezi wa sita, ambayo ni sikukuu ya nini? Ya mavuno. Hii mavuno ndio siku gani? Siku ya Pentekoste. Siku ya ngapi hiyo? Sikukuu ya pili. Na sikukuu ya tatu ni sikukuu ya nini? Ya baragumu. Hii baragumu tutazungumza leo, tutazungumza siku zingine, tutakuwa tunaongea tena hapa hivi. Na hii siku ya baragumu inafuatana na siku ya nini? Ya upatanisho ambayo wana wa Israeli walikuwa wanasherehekea. Sasa ina maana hii, siku tatu kwa mwaka tumeona siku gani? Siku ya Pasaka. Tunaona siku gani? Siku ya mavuno ambayo ni ya Pentekoste. Tunaona siku gani? Siku ya sikukuu ya nini? Ya baragumu. Sasa hii siku ambayo tunazungumza hapa hivi, siku ya Pasaka inafuatana na siku gani? Siku ya mikate isiyo chachu na siku ya nini? Ya malimbuko. Ndio inaendana nini? Inaendana na siku ya Pasaka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kisha siku ya mavuno ambayo ni Pentekoste huwa inafuatana nini? Inafuatana na siku ya baragumu, sikukuu ya upatanisho, sikukuu ya vibanda. Ndio sisi zinakuwa zinafuatana hivi. Sasa kwa sababu leo tuko sikukuu yetu ya nini? Ya Pentekoste, tutafocus wapi sana? Pentekoste. Tujue Pentekoste imekuja kujaje, imetoka wapi mpaka leo na tunafanya nini? Tunasherehekea siku ya Pentekoste. Nini yenyewe tunapaswa kufanya nini wakati wa sikukuu ya nini? Ya Pentekoste. Sababu za sikukuu hizi au sura tatu ya sikukuu hizi ambazo tutazungumzia hapa hivi. Sababu kila kitu ambacho Mungu alikuwa anakileta kwa wanadamu kilikuwa na kuwa na shabaha yake. Kilikuwa na nini? Na objective ya Mungu kuleta kwa mwanadamu. So Mungu hawezi kitu kichwa kenye hakina nini? Hakina maana. Mungu akikwambia fanya hivi, maana Mungu anaweza sababu anamwambia fanya nini? Fanya hivi. Bwana asaidie sana. Ndio waombaji wanajua hivyo sana. Mungu akikwambia usifanye hivi, maana yake anaweza sababu anakuambia usifanye nini? Usifanye hivi. Bwana asaidie sana.
Amen.
Sasa sababu kuu hizi ya sikukuu hizi, kwanza Mungu anataka kufanya nini? Mungu ni jinsi Mungu alivyoshughulika, ataosha Mungu na mtu namna gani anashughulika na watu wake siku ambazo zinapita. Sababu za Mungu kuleta sikukuu kwetu, ya kwanza anataka kuonyesha namna gani yeye Mungu huwa anashughulika kwa ajili ya nani? Ya mwanadamu. Sababu ya pili, Mungu anataka kuonyesha ni kitu gani ambacho anawataka watu wake wafanye kwa siku hizi ambazo tunaziishi ndani. Na jambo la tatu, sababu kuu ya siku hizi ni Mungu anaona jinsi namna gani Mungu ameshapanga kuhusu kila jambo ambalo linahitaji kutokea. Hizi ndio sura tatu za hizi sikukuu ambazo tumezungumza hapa. Na kujulikana kwamba hizi siku hazikuwa siku za kubahatisha bahatisha ambazo Mungu azileta kwetu wakati, ila zilikuwa nyakati na majira za kimungu ili Mungu aje kutimiza nini? Unabii ambao iko anautabiri juu ya kanisa. Bwana asaidie sana.
Amen.
Hizi siku zote hizi Mungu akuzileta kwetu si hao wana wa Israeli ziishie pale, lakini alizileta kwa wana wa Israeli ilikuwa ni unabii ambao yeye iko natengeneza unabii ambao kesho utakuja kusaidia kanisa ambayo ni mie na weye. Bwana asaidie sana.
Amen.
Ndio kwa maana ukiangalia mzuri, wakati ambapo Yesu anakufa, alifufuka. Wakati alifufuka ilikuwa sikukuu gani? Sikukuu ya malimbuko. Ndio wakati Yesu alifufuka. Sio kama Pasaka inaanza, kisha Pasaka kunakuwa na siku 7 za kula mikate isiyo nini? Isiyo chachu. Kisha Yesu akakamatiwaka, akauawa. Wakati Yesu anafufuka ilikuwa ni sikukuu, ilikuwa ni siku ya siku gani? Sikukuu ya malimbuko. Najua kila mtu anajua malimbuko. Hawajui malimbuko tulima kwa nyumba. Eh? Kama hakuna sio hakuna na malimbuko ni malimbuko. Bwana saidie sana. Malimbuko ndio wakati ambao watu wanakusanya vile vyenye walivuna. Ehe. Wanajua ngaza kuuliza malimbuko kwa kanisa, malimbuko ni nini? Malimbuko ni unakataa vile vyenye fanya nini? Vile vyenye ulivuna. Bwana saidie sana.
Amen.
Sasa kila sikukuu ambayo Mungu alileta kwa wana wa Israeli ilikuwa iko na maana yake. Na ilikuwa inafanya nini? Ni unabii ambao alikuwa anatabiri kesho nini ambayo itafanya nini itatokea. Sasa tukiangalia hapa kwenye kitabu ambacho niko nakisoma hapa kuhusu unabii wa sikukuu ambazo Mungu alikuwa anazungumza wakati wa wana wa Israeli. Sikukuu ya kinabii ya siku zijazo. Siku hizi zilionyesha kile ambacho Mungu alikuwa anapanga kufanya. Kwa mfano, Yesu alisulubiwa kwenye Pasaka, alifufuka kutoka wafu sikukuu ya malimbuko. Bwana asaidie sana.
Amen.
Na ukihesabia kisha kupasaka mpaka Pentekoste iko siku 50 ambazo Mungu anambia mtahesabia siku 50 kutoka Pasaka mpaka wapi? Mpaka siku ya nini? Ya Pentekoste. Yote na Pentekoste tena maana yake nini? Maana yake siku 50. Bwana asaidie sana.
Amen.
Twende kupotea yetu ambayo tuko na siku ya leo ambayo ni sikukuu ya nini? Ya Pentekoste. Ambayo ni sikukuu kubwa ya muhimu sana mu maisha ya nani? Maisha ya Kristo. Hii sikukuu mu Agano la Kale ilikuwa ni siku ya mavuno ambayo Biblia inasema tusome Walawi 23:15 mpaka 17, ambayo inasema kwamba kila Muisraeli hiyo siku atakamata mavuno yake yote anaipeleka mbele za Mungu. So pale msomaji wetu Walawi 23:15 mpaka 17.
Walawi 23:15 mpaka 17.
Ndio.
Nanyi mtajihesabia tangu siku ya pili baada ya siku ya Sabato.
Tangu siku ya pili. Ndio.
Tangu siku hiyo mlioleta mganda wa sadaka ya kutikishwa. Zitatimia sabato 7. Hata siku ya pili ya hiyo sabato ya saba mtahesabu siku 50, nanyi mtasongezea Bwana sadaka ya unga mpya.
Ndio. Tuanze na Kumbukumbu la Torati 16:9 hadi 12.
Kumbukumbu
Ndio.
la Torati
16
16
9 hadi 12.
tunaanza 9 hadi 12. Jihesabie majuma 7 tangu wakati wanzao kutia mundu katika mmea utaanza kuhesabu majuma 7.
Majuma 7 ndio. 7.
Nawe sikukuu ya majuma mfanyie Bwana Mungu wako kwa kutoa sadaka ya hiari ya mkono wako utakayotoa kwa kadiri ya akubarikiavyo Bwana Mungu wako. 11.
Ndio.
Nawe utafurahi mbele ya Bwana Mungu wako, wewe na mwana wako na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi aliye ndani ya malango yako na mgeni na yatima na mjane na aliyefiliwa na mmewe walio katika yako katika mahali atakapochagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake.
Ndio. Ndio.
12. Nawe kumbuka kwamba ulikuwa mtumwa huko Misri, tena zishike amri hizi kwa kuzifanya.
Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Narudi tena kusema tena hivi. Mungu anaambia Musa wana Israeli hivi. Kwenye sikukuu hizi wanaume wote wa Israeli watakuwa na kusanyika mahali moja. Ndio ukiangalia hii kanisa ya kama ndio Z, kama ZCC,
ZCC.
kama ndio ZCS.
Inaenda Limpopo. Ile wanaenda Moria.
Ile kanisa ile iko fasi kila kanisa ya South Africa, iko Lesotho, iko Botswana, iko Zimbabwe, iko fasi yote. Hii manchi zote ziko karibu na Lesotho. Sikukuu ya Pasaka bote banataka wapi?
Moria.
Limpopo wote. Sio kama mshapatilia hiyo.
Yeah.
Bote wanataka wapi?
Limpopo Moria.
Limpopo wote. Maana mtumishi anapewa chini. Niko jambo hili penanyoa pale banaendaka wote. Sasa nikamuuliza hivi, mnalalaka mnakulaka? Si pastor. Kwa hiyo tunakuwa tunaenjoy, tunakulaka bien, tunalala bien. Sisi tunatimiza maandiko. Asema tuwe tunakutana si wote fasi moja. Banda kutoka Lesotho, kutoka Botswana, kutoka Zimbabwe wote wanaenda pale. Ambia pasa panakuwa watu wa mingi sana. Maelfu ya watu. Ba tena unakuwa kufanya nini? Unakuwa kusherehekea nini? Hii sikukuu ya Pasaka. Na wanakali mwako nini? Mwako mwaka. Vile vyote kila mtu anafete wapi? Lakini moyo wanakutana pale. Sasa Mungu naye anaambia na moyo mtaona kusanyika, moyo wote mnakuja nini? Fasi moja. Bwana saidie sana. Sasa sikukuu ya mavuno ambayo ni Pentekoste, hao watu walikuwa wanakusanyika wanaume wote. Banaleta vile vyenye walivuna vile. Banaleta vitu mbele za nani? Mbele za Mungu. Hii sikukuu kwa wana wa Israeli walikuwa wanasherehekea bakikumbuka siku yenye Mungu aliwapatia nini? Aliwapatia amri za kutembelea. Bwana asaidie sana. Ndio ilikuwa shabaha ya nini ya hii sikukuu. Ilikuwa wanakuja kufanya kukutana nafasi moja, wanasherehekea ile wakati ambayo Mungu aliwapatia sheria za kutembelea. Sasa nimesema kama hii sikukuu hazikuwa sikukuu za nani za kawaida kawaida, lakini ilikuwa siku ambayo Mungu ni unabii ambao alikuwa na utabiri wa kanisa, siku ambazo tunaishi kwa leo hivi. Bwana asaidie sana. Na hii sikukuu hii imetimilika wapi? Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Hapo anasema kwamba na ilipotimia siku ya nini? Ya Pentekoste. Mewagano la Kale siku gani? Siku ya nini? Ya mavuno. Kwamba tusome pale. Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa kwanza hadi 4.
Matendo ya Mitume sura 2,
Mstari wa kwanza hadi 4.
nasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Ndio.
walikuwapo wote mahali pamoja.
Mahali pamoja. Ndio.
Kukaja ghafula kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba walikuwa wameketi.
Ndio. Ndio.
Kukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen. Bwana saidie sana.
Amen.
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 Ukishuka chini hapa wanasema seme watu wacha Mungu walikuwa walitoka ngambo na ngambo wanakuja kukusanyika hapo hiyo siku ambayo walikuwa wanataka kufanya nini? Kutimiza ile siku yao ya nini? Ya mavuno. Ndio palikuwa Israeli yote nzima ilikuwa pale. Sio tu Israeli nzima, na watu kutoka Afrika, kutoka Libya, kutoka Misri, wote walikuwa pale. Sema kila ambaye alikuwa ni mcha Mungu hiyo wakati alikuwa pale kuparticipate nini, anapeleka sadaka yake ya mavuno kwenda kusherehekea nini, sikukuu gani ya mavuno. Unabii wa Mungu, sababu ni unabii, anasema kwamba uhesabie siku wiki 7 au siku 50 kuanzia siku ya Pasaka mpaka usiku itakuwa siku ya mavuno. Na ukienda msimu wako kupata kalenda uhesabie ndio kuko Pasaka mpaka kesho itakuwa siku ngapi? 50, ambazo ni wiki ngapi? Wiki 7. Bwana asaidie sana. Unabii tunaona kwamba sema hiyo siku Mungu akashusha Roho Mtakatifu juu ya nini? Juu ya wanafunzi ambao walikuwa watu ngapi? 100 na ngapi? Na 20. Na siku hiyo ndio siku kanisa ilifanya nini? Ilizaliwa. Bwana asaidie sana. Kwa sababu Yesu amekuja kulitengeneza kanisa akaenda. Me siku ambayo kanisa ilizaliwa ni siku ambayo Roho alifanya nini? Roho alishuka. Siku gani? Ya Pentekoste. Sasa huu ni mfano ulio wazi jinsi Mungu anavyotumia sikukuu kama ratiba juu ya historia ya mtu. Mungu anapofanya kitu kinakuwa kiko na maana yake. Kwa usherehekee Pentekoste tu. Na kama Pentekoste ni sikukuu ambayo Wakristo wengi hatuikamatake na nini? Na umakini sana. Amen.
Amen.
Watu wengi wanafuata siku nini? Pasaka. Kuimba tena kidogo tunakata mvuma nini? Ya Pentekoste. Hii South Africa Wakristo wengi hawakuwa wanafocus sana nini? Na siku ya Pentekoste. Ambayo ni siku ambayo kanisa imefanya nini? Imezaliwa. Kwenye hii sikukuu ya Pasaka ya Pentekoste zamani sana, kwa sababu tuko katika hali ya unabii. Hapo kuna pointi karibuni mbili tatu ambazo zilizungumziwa, ambazo lazima hiki kitu kiandaliwe ndio kwenda kufanyika nini? Sikukuu ya nini? Ya mavuno ambayo ni Pentekoste. Walawi wa 13:16 Biblia inasema nini pale?
Kitabu cha Walawi
13:16.
13:16.
Ndio, 16.
16.
Ndio.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata siku ya pili ya hiyo sabato ya saba mtahesabu siku 50, nanyi mtasongezea Bwana sadaka ya unga mpya.
Ndio. Sadaka ya unga mpya. Bwana asaidie sana. Amen. Nataka tuanze kuvunja kimoya baada ya nini? Baada ya kingine. Sasa leo niko katika hali ya kufundisha kidogo juu uwe unaelewa kile kinyuko kwa nini kile kinyuko na uko na sherehe. Aseme kwenye siku ya mavuno mtafanya nini? Mtasogezea Bwana unga mpya. Unga hii ni bunga. Bwana saidie sana. Ni bunga nini? Yale mavuno ya ngano ambayo mlivuna. Sasa hii siku hii mtasogezea Bwana unga mpya. Hii unga mpya katika ulimwengu, katika utabiri au katika lugha ya kinabii inaelezea kundi ya watu ambao walikuwaka wapi? Kwenye gorofa wakisubiria nini? Roho Mtakatifu. Bwana asaidie sana.
Amen.
Hii unga hii ambayo anasema kwamba ikishafika hiyo siku hiyo mtatayarishia Bwana unga mpya. Maana unga wenyewe fanya nini? Ambao hauna uchafu uchafu ndani, mtokamata mnasogeza mbele za nani? Mbele za Bwana. Sasa katika unabii wa Biblia hii nani, hii unga hii ina represente hawa watu wenyewe walikuwa wapi? Mgorofa. Nasema na sisi tuko mtaji hapa. Walikuwa yuko mtaji wakifanya nini? Wakisubiria nini? Roho Mtakatifu. Ambao kanisani walikuwa watu wangapi?
120.
70.
Wanafuata jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wengine wa Kristo tunakuwa na shida ya maswali mdogo mdogo tu. Watu wenyewe walikuwaka kusubiri Roho Mtakatifu mule mgorofa mu etage. Walikuwa watu ngapi?
7.
Sawa. Mwi 70 mulikuwa wanafunzi 10 na ngapi? Wanafunzi 10 na ngapi jamani?
11.
Wewe baba ngapi?
12.
12. Wewe unataka 10 na ngapi?
12.
12. Yule mkasha kufa naye alianza tena.
11.
Alikuwa wanafunzi 11. Si Yuda ashamaliza kumsaliti Yesu. Akaenda kajinyonga. Kisha après 50 jours kunakia ngapi? Kunakia 11. Maana wanafunzi 11 na wengine wanaume na wanawake wote. Mama yake ya Yesu, Mama Maria Magdalene, banani wote, kila watu ngapi? 120, 7 personnes. Kisha Yesu kuwalaga, mimi naenda. Nendeni wapi? Yerusalemu. Msubiri nini? Ahadi ambayo yameenda watu. Msitoke. Msitoke wapi? Yerusalemu. Mpaka mfanye nini? Mpate hiyo ahadi. Bakaenda wote mpaka wapi? Yerusalemu. Wakajifungia wapi? Mnyumba yulu. Biko nachunga nini? Awataka siku gani? Baka wajui atakuwa siku gani. Msifanye nini? Msitoke. Yaani ni kwa sababu wewe unaomba usitoke South Africa. Hii maisha ya leo. Mtumishi aleta maombi ya siku mbili, tutakuwa ndani si wote hatutoki. Si wote siko hapa hivi wote. Watu tutoke leo huko ndani, tuko tunaomba. Utakapo watu wawili tu. Shinde mkazi kwa vichwa. Bwana asaidie sana. Mimi msitoke kama roho yafanya nini? Haya washukie. Imagine bakakaa mle ndani mpaka wakati ifika siku 50, roho akashuka mle ndani. Bwana asaidie sana. Sasa hii unga ambayo mkisogeza mbele ya Bwana hiyo siku ya siku ya mavuno ilikuwa na represent nini? Hii watu 10 wasimama 10 wenyewe utakuwa nini? Watakuwa mle ndani kusubiria nini? Kusubiria Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Walikuwa wamejitoa kikamilifu kwa Yesu huku wakifanya nini? Wakingojea ahadi. Sasa kama wakati mtu una ahadi na Yesu Kristo, lazima ufanye nini? Ujitoe kikamilifu mbele za Mungu. Yao wengine Mungu ashamwahidia tu, yeye anakimbia fanya anajikata anaenda. Anashindwa kufanya nini? Kuvumilia. Hao watu walikuwa kama sadaka ya hiari ya unga mpya, walikusanyika kwa pamoja kwa nia moja, wakiwa tayari kulipa gharama ya kuhusishwa na Yesu. Sababu gani? Sawa ingawa ndani hawakwambiage wana mwende pale pale vile, kisha siku mbili mtapata Roho Mtakatifu. Bwana asaidie sana.
Amen.
Bali watu mwende kufanya nini? Mwende mwikale mchunge nini? Roho Mtakatifu. Hakujua ni siku gani atoka mle ndani. Nakumbuka wakati fulani hivi tuko tunamtumikia Mungu nyumbani, tunataka za Mungu mkwai. Tukapewa unabii kwai. Mwende kwa tulikuwa naombea kwa sinagogi ya kanisa yetu. Unaambiwa tukotosa wakati jamani, nendeni Yerusalemu mchunge Roho Mtakatifu. Bwana asaidie sana. Na sisi tukaambia tufanye mafungo siku ngapi? Siku mbili. Tukajua twende Yerusalemu, maana yake tukue kwenye tuko sinagogi, turudie kijiji, tuje kanisa kubwa, tuchunge Roho Mtakatifu pale. Tukakuja mpaka pale kanisa. Pale kwa ndani pale pembeni ya mlongo tu pale. Tukaingia mafungo. Tukashinda mafungo bila kula, bila kunywa. Bwana asaidie sana.
Amen.
Tukakosa tulikuwa tunaomba zero saa 7, tukaenda kwa mlongo kuja kutupatia nguvu. Tukashinda tena mwana tukalala. Tuko na imba omba, piga imba omba. Hakuna kutabiri, hakuna kuona, hakuna kusikia. Tunachunga nini? Roho Mtakatifu. Tukakuja, tunaingia siku ya pili. Tunashinda pale.
Nafika masaa 11 hivi jioni, sasa kanisa kamata hivi, pengine wakashindwa. Bwana saidie sana. Ndio sasa palikuwa mangazi, miti ya ngazi, mangazi wa chini chini huu. Ule mdogo mdogo ule. Si tuko na chunga tu saa ile tuingie mle maombi tuanze omba, bele ule bio unaona mangazi si hatuna habari. Kwa maana mwanzo kumbe tia ngazi wapi? Kinywa. Sikia nguvu tena siaishi. Hatujui roho tafari inashuka saa gani, hatujui ni muda gani. Basi inafika saa 1 hivi, tuingie sasa, tupige sasa maombi, tunaingia ndani. Ile kuingia ndani tu hivi tu. Hatuyaomba tena. Roho anashuka. Kila mwenye chakula arudie kunyumba, ashashindwa na kazi. Na kama mnani mi peke na matoa mnani. Ana unaona sasa mimi kuna kazi. Mimi ni sasa kwa kuonga nikafunga kinywa maji huku maji kashuka, nifanya makusudi toka wewe. Bwana asaidie sana. Hebu tu kutoka tu hivi tu anaenda. Hakuna kupiga ngoma ya nguvu hakuna. Ndio nimeshuhudia watu wanajazwa Roho Mtakatifu, watu wanasema kwa lugha. Na kisha pale saa 5 usiku Mungu anasema muende kunyumba sasa. Bwana asaidie sana. Pengine pia kushindwa kuvumilia kuchunga pale, balifunga siku moja ya bure, ikakufa bure, wakarudia kunyumba, hawakupata nini? Hawakupata kitu. Bwana asaidie sana. Kwa vile hii unga maana mtu alijitoa, yuko tayari kufanya nini? Na magharama zote ambazo zitafanyika juu ya Yesu, ilijitoa na moyo. Hawa nao sasa hivi nao walitoa nao hawajui siku gani, msitoke Yerusalemu kama mmefanya nini, hamjapokea Roho. Hii ndio maana nini ya hii unga ambayo ilikuwa inaletwa wakati wa siku ya mavuno. Siku ya Pentekoste ilikuwa na nguvu kubwa ndani yake, lakini kukutana nayo pia iliomba nini? Iliomba gharama kulipia. Bwana asaidie sana. Siku ya Pentekoste ilikuwa siku kuu kubwa sana maisha ya kanisa, lakini ilikuwa na gharama kubwa. Sasa kwa kufanya nini mtu afikie hii siku ya Pentekoste? Na ni gharama ya kujiachilia mwenyewe kwa uhuru wa Bwana bila kulazimishwa na mtu yote. Ambao ukisoma Wafilipi sura 1:12 kusoma nyumbani. Sasa namna gani watu walijitoa, mtu alijitoa kwa ajili ya nini? Ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Gharama ya Pentekoste ilielezwa na Bwana wa Yesu katika Matendo ya Mitume sura 1 mstari wa 8. Some pale baba. Gharama nyingine ya siku ya Pentekoste imeelezwa na Yesu katika Matendo sura 1 mstari wa 8.
Matendo ya Mitume.
Nisema gharama ya kwanza ni mtu kujitoa. Bwana asante sana. Kujitoa na kuvumilia siku ifike. Kujitoa kwa Yesu Kristo kwa gharama yote ambayo inaendelea kufanyika. Hiyo kwa ni moja kujitoa. Ya pili iko pale Matendo 1:8. Sio pale haraka haraka.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza
Mstari wa 8.
8.
Ndio.
Lakini mtapokea nguvu
Mtapokea nguvu
akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
akisha kwa ajili yao. Ndio. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Gharama ya pili ya Pentekoste ni mtu kukubali kuwa shahidi. Bwana asifiwe sana. Hii jambo shahidi sio mashahidi wa Jehova. Sema Jehova ni Jehova. Sizungumzie Jehova ni Jehova mimi. Gharama nyingine ya Pentekoste ni mtu kukubali kuwa shahidi. Shahidi kwa Kiyunani manake martus. Ndio maana neno shahidi. Hii shahidi martus ikimaanisha kwamba ni mfia dini. Bwana asaidie sana. Mfia nini? Ndio maana nini ya shahidi. Mtakuwa mashahidi wangu.
Katika Yerusalemu, Samaria na duniani kote mtakuwa mkisha kupata nguvu za Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi wa Yesu Kristo dunia mzima. Maana yake nini? Mtakuwa wafia dini dunia mzima. Leo naona Waislamu hivyo, Mapakistani wengine ambapo wala mabomu ukiona kama wanawasumbua, bwana wale kufa ndio kufa, anapala jini, anajitoa nini mwanga, anaenda anajua kama anafanya nini, aenda kufa. Mekufa yake yeye itaua watu ngapi? Kwa faida ya nini? Faida ya yao hivyo. Ingine kwanza naitaka tena ni njia nyembamba ya Roho Mtakatifu. Bwana asaidie sana. Tena pole pole. Kulingana na historia ya Biblia, hawa mitume ambao Yesu aliambia sasa, mtakuwa mashahidi wangu mwe, bali mtakuwa wafia dini yangu mimi, mwa wanafunzi wenye Yesu aliambiaka wote, hakuna mwenye aliwezaka kupata raha. Bwana asaidie sana.
Amen.
Hakuna mwenye aliweza kupata raha, bote waliteseka, bote wakakufa. Sio kama kuna unajua mwenyewe yeye alianza enjoy. Bwana asaidie sana. Gharama ya nini? Ya Pentecost. Nakumbuka katika kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 7 hadi 12 kuna habari ambayo ifanyika pale, sio kama unaiona. Jua kumua muda, usisome pale hapo. Yesu iko meza, iko nakula na wanafunzi. Pakakuwa mwanamke mmoja hivi akakuja na parfum. Ilikuwa parfum ya bei na mpaka leo parfum inakaa bei. Utasoma pale iko Mathayo 26 7 mpaka 12. Utapata jina ya hiyo parfum. Hiyo parfum hiyo uende Google kuna nani? Google. Uulize bei yayo. Mpaka leo parfum inakuwa bei. Hii parfum mwanamke akakuya aseme akaimwangia Yesu wapi? Mkichwa. Kumwangia Yesu mkichwa, banafunzi bakaanza kuambia huyu mwanamke huyu akili ziko sawa. Hii parfum ya bei hivi, jua anaikamata anamwangia Yesu mkichwa. Hii parfum tungeuzisha hapa, tungepata faranga kusaidia nini? Kusaidia maskini. Yesu aseme akajua ndani mwake benye watu benye biko bana mile juu ya hiyo parfum. Akawaambia wanafunzi, ba maskini mko nao miaka yote na mtaendelea kuwa nao miaka yote, lakini mie Yesu hamtakuwa na mimi miaka yote. Lakini huyu mwanamke kama alimwangia hii parfum kichwa yangu mie, huyu mwana yake mwanamke iko na prepare kufa yangu mimi. Bwana asaidie sana. Amen. Soma pale iko Mathayo 26 7 mpaka 12.
Matthieu 26.
26 anasoma kunyumba 26 7 mpaka 12. Aseme huyu mwanamke alimwagia mafuta mkichwa sababu gani? Iko naandaa kufa yangu mie. Maana yake nini? Sisi wa Kristo tunapokea nguvu za Roho Mtakatifu ndani mwetu, huwa tunakuwa tunaandaliwa sisi kuwa nani? Kuwa mashahidi wa Yesu Kristo. Maana kuwa wafia dini wa Yesu Kristo duniani kote. Bwana asaidie sana. Ambao leo hapa saizi hapa mashikatu mtu leo anakundukia bwana, jamani, nani anataka kufa juu ya Yesu saizi hapa? Tutakopana kwa mlango. Mtumishi bora sema kule kuishi. Bora sema.
Nguvu sana.
Taambiwa na bibi yangu bwana, na tena bibi yangu iko ni msaifi masiku. Uchunge kwanza.
Eh. Ni kweli.
Unaweza sababu gani? Roho hatujajazwa nini? Tunajazwa na Roho Mtakatifu. Bwana asaidie sana.
Amen.
Roho Mtakatifu akishakuwa ndani mwako wewe, utakuwa nani?
Shahidi. Maana kutoka ufiadini wa nani? Wa Yesu Kristo. Tunapakwa mafuta kwa mazishi ya mauti ya ushahidi. Ukisoma Matendo ya Mitume 22 mstari wa 20. Soma pale.
Matendo ya Mitume tena.
Matendo 22:20.
Matendo 22:20. Nasema, na damu ya Stefano shahidi wako, ilipomwagwa, mimi nami nilikuwa nikisimama karibu nikikubali na kuzitunza nguo zao waliomuua.
Shahidi wako, Amen.
Amen.
Aseme na damu ya shahidi wako. Maana Stefano ndio sasa maana ya shahidi wa Yesu Kristo ni maana yake mfia dini. Mtu anakubali kukufa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Yesu Kristo. Njia ya nini? Ya naita kama ni njia nyembamba ya Roho Mtakatifu. Hauwezi kuwa Roho Mtakatifu ndani mwako wewe alafu ukaendelea kupata amani maisha yako. Bwana asaidie sana.
Amen.
Maisha ya Mkristo ni ya vita.
Amen.
Vita kila siku. Vita inaisha pale kwenye roho unafanya nini? Unakata roho, unaenda kwa Mungu. Lakini wengine Wakristo leo wanataka kama maisha ya nani ya Pentekoste ni uenjoy, relax, ukule bata. Kila mwenye kuwa Roho Mtakatifu maana alishakubali kufanya nini? Alishakubali kufa. Kama ni Yesu lazima nifanye nini? Nikufe. Stefano alipigwa majiwe mpaka akakufa. Mungu asaidie sana.
Amen.
Unga mpya una somo la kimfano la kupandwa katika kifo, kifo cha kujitolea binafsi na kujikabidhi mbele za Mungu. Jamani, hiyo nayo ni nini? Nyingine, jambo la pili ambalo Upentekoste ni mtu kubali kuwa shahidi wa Yesu Kristo. Kubali kupitia magumu mazito namna gani? Kumbuka bwana Kamanda alikuwa ananiambia, ndugu Yusufu, askari anafiaka wapi? Anafia mshani batani. Bwana saidie sana.
Amen.
Soda anafiaka wapi? Mfro. Hapana, usha kwa mwana soda shaka mfro. Harudie nyuma. Au jamani yako hivyo. Msha kwa mfro vita naanza. Basi siku mingi. Alafu sasa wewe unaona unakimbia. Bisa nasikia sasa kila nasikia sasa kwa sababu nasikia kaka. Ukikimbia tu nyuma yako fanya nini? Akupiga risasi. Soda anafiaka wapi? Mwenzako anakufa, anaanguka hapa, wewe unamruka unaenda mbele. Bwana asaidie sana. Sasa mojawapo ya gharama ya Pentekoste ni mtu kukubali kufanya nini? Kufia Injili. Kufia nini? Kufia dini. Ndio maana ya shahidi. Bwana asaidie sana.
Amen.
Lakini tu tunashindwa sisi kufanya nini? Kuwa wafia dini. Katatizo kidogo kishakuya tu, kidogo kishakuya tu maisha yako tu. Mungu naye Mungu mwacha kwanza. Kwa inaangalia kulani kupiganisha kwanza huku, nikimaliza huku nitafanya ndio nitarudia kwanza. Bwana asaidie sana. Lazima upambane, lazima upambane. Kama ni kufa na kufa, lakini sitaacha ushahidi wa nani? Wa Yesu Kristo. Mikate miwili. Ukisoma pale aseme kisha kuleta hii nani? Hii unga mbele za Mungu. Asema lazima kuleta mikate miwili. Hii mikate iliyo katika sikukuu ilionekana kwa chachu. Mikate ya Pentekoste ilikuwa haina nini? Ina chachu. Na hii mikate mbili ya wakati wa Pentekoste ilikuwa na chachu ndani mwake. Hii inaongelea juu ya tabia ya wale ambao walikutana na Pentekoste.
Bwana asaidie sana. Hao ambao walikutana Pentekoste, hii mikate miwili ilikuwa na chachu. Inaongelea juu ya tabia ya wale ambao walikutana na Pentekoste. Maanake nini? Mungu hakuhitaji mafanikio makubwa au elimu au ukamilifu wa maadili kabla ya kuwabatiza wale watu 120. Mungu hakuhitaji hao watu wenyewe wanakwenda kubatiziwa pale bakuwe na mafanikio makubwa sana, bakuwe na uwezo kama watu wenye furaha wenye kujiweza. Hapana. Bwana asaidie sana. Hakutaka mpaka hawa watu baeneze ile macaractère yote yenye ya kuenea. Sababu mkate ambao uko na chachu, mkate ambao ukiwekewa pale fulani unaweza kuharibika. Maana nini? Hawa wanafunzi hapa balikuwa biko na madhaifu ambayo walikuwa biko nayo. Ndio kwa maana wakati ambapo Yesu anafanya, Yesu ana nani, anafufuka. Unajua Petro alikuwa kwa wapi? No, asoma Biblia. Mchana maana ifuate mchana leo. Wakati ambapo Yesu anakufa, wanafunzi wote walionekana kuwa wadhaifu na walikuwa na boga mingi sana. Sababu gani? Yesu ashamkamata, wanamuua. Kaza waza na njo Petro alipoona chukuchuku kule kule vile ku Kaisari kule. Wewe unafanana na Yesu wewe. Eh, hapana, sikujui, sikujui. Akakimbia kaenda. Wewe tena angalia tena kwenye Yesu yuko. Eh? Papa, basha mkamata mzee hapo. Basha mkamata. Sasa watu sema hapa machi machi hapo. Ashika wanakata mzee hapo. Tata pale wa mimi is my brother. Utaambia this is my brother. Au kikosa kitapanda kirefu sana. Eh, si mtu mimi. Eh. Kasa kwa nini? Sasa ile fasi hata kanyaga tena. Yesu ndiye ameshamkamata na Petro ashaponea chukuchuku na kimbia. Yaani kwenye liko balikuwa na boga. Bwana saidie sana. Ukisoma Biblia mzuri sana. Kwa Mathayo 26 mstari wa 16. Aseme baenda wakajifungia mnyumba wanafunzi. Aseme wakafunga milango na nini na madirisha juu ya boga. Sijui kama wakati wenyewe, sijui kama wote mmezaliwa wakati ya vita ya Rwanda ya Watusi na Wahutu. Wasaidie sana. Bakuna wakajifungia fasi na matiba walifunga, maana yake kani kunyamba kunyambia umomo, kani kwa ni kuolea umomo ndani. Aseme mavi ya mzee unanukaka, usikie harufu. Aseme mfuzi unanukaka, ushajifungia huko ndani ujia boga. Wewe woga tanyamba, wewe niambia kwamba tutoke huko ndani. Sasa wakati Yesu ashakufa naye, bana kufunzi walikuwa na Mungu alifungia nyumba, hakuna kutoka nje, hakuna kufanya nini? Wanaogopa kufa. Yesu hakusema yoyote. Isitoshe, huyu Petro huyu ndio anachoka, wanasababisha pale. Arudia tena kumpeshea tena kwenda tena kuroa tena. Yesu sana ufuka, njoo na mtoto tena ni acha acha ya kuroa, njoo nikwambie hivi, tena unakuwa mvuvi wa nani wa watu. Mejusha kwa tena unaenda tena watu na masamaki tena toka kule kuya bakia huku ukiwa mvuvi wa watu. Sasa Yesu hakuwa anaangalia madhaifu ambayo yuko naye. Ndio maana inapatia hii mikate mbili yenye kuna nini, yenye kuna chachu. Bwana saidie sana. Amen. Yesu alikutaka banajifungia fasi juu ya boga. Kwa hiyo Yesu hahitaji ufanye vitu vya nguvu sana vya ajabu. Nataka tufanye nini? Wewe peke ujitoe kwanza. Ujitoe. Na ukubali kuwa nini? Ukubali kuwa nini? Kuwa mfia dini. Madhaifu yako yote yeye Mungu anajua, anaona. Acha tunamalizie. Lakini walitiwa nguvu na Roho Mtakatifu.
Wakati alishuka Roho Mtakatifu akawatia nguvu wa watu, na hicho ndicho Pentekoste ilichofanya kwa mitume. Pentekoste inapofika mweye inakutia nguvu weye, inakubadilisha kufanya kazi tofauti na jinsi ulikuwa unafanya. Inabadilisha hofu, boga ya mtu na inafanya kuwa, inageuza kuwa nini? Kuwa imani yenye nguvu. Bwana asaidie sana. Amen.
Amen.
Ndio na mimi nikiona mtu mwenye iko fanya kazi ya Mungu ya kuembeleza, unaona Bwana leo ni ibada, usikose, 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 leo ni ibada. Na tuko na mgeni. Ukikosa utafanya nini? Utanikosea sana. Si kwa ndio pasela kwa pasela sabo au viongozi wa kwaya au viongozi ya makundi. Vraiment ukishindwa utakuwa fanya unanikosea sana. Sasa nasikia hivyo ninakuya juu nisimkosee. Bwana tuhurumie sana. Amen.
Amen.
Ninakuya juu nifanye nini? Nisimkosee kesho. Sasa nilikuwa mbaya. Hey. Aseme saa nguvu zilishuka au mitume hapa wenyewe walikuwa banajifungia mnyumba. Kwa sababu mfuleseme bananya banaka wanafanya tena pale maki juu ya boga mingi na kula kutoka nje. Le Seigneur Roho alishuka. Biblia sasa inasema kwamba walinena kwa lugha wakatoka nje. Jua hawakutoka nje zamani. Sababu gani? Walikuwa na lugha ndani mwao. Nguvu zilikuwa zinafanya nini? Haziyashuka. Kama kuna boga kufanya kazi ya Mungu, Roho wa Mungu afanye nini? Hayakala kwa. Bwana saidie sana. Roho wa Mungu ashakaa ndani mwako wewe. Hautakuwa na boga kufanya kazi ya Mungu.
Amen.
Hautakuwa na boga ya kufunga kazi yako. Mimi nafunga leo, naenda wapi? Naenda kanisa. Tunasema kila siku juu ya wenzetu wa Waislamu, huwa anafunga anaenda kusali. Tunajua kama kile kimsingi chao kitakuleta ugeuza tu. Kile kimsingi utakufanya ufunge mlango pale 1 hour. Njoo ukifanya nini? Bwana saidie sana. Amen. Ndio tunaenda. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 1 kusoma kwa nyuma. 4:1 mpaka 18. Utaona jinsi wakati wenyewe wajaza Roho Mtakatifu wakaanza kuhubiri. Bakatoka nje wakahubiri. Bakawakamata, bakawafunga. Hatutaki mseme juu ya Yesu hapa. Sema mpulizo mule bakaomba. Hapo tuko Matendo 4:29. Asema kama kwambia Mungu ututie tena nguvu. Tuendelee kutangaza jina lako au watu wakujue. Sababu gani? Boga ishatoka. Boga na watu transform nini? Imani na nguvu fulani. Bwana asaidie sana. Kwa hiyo East London tunahitaji kuingia kwenye Pentecost ya kwetu sisi.
Amen.
Tunahitaji kumwalika Roho Mtakatifu afanye nini? Siku tunafete siku, tuweka Roho wa Mungu iko ndani mwetu sisi. Anatawala, anaishi. Ataondoa woga, ataondoa woga ya kufanya kazi ya Mungu. Napata ushuhuda mtu mmoja aseme iko naenda kanisa. Akapanga viti. Akapanga viti. Anaangalia kanisa, hakuna mtu. Ni yeye peke tu. Nifunge nende nifanye. Acha vile nyuma kwa watu wa kanisa baada kwa maombi. Ana ukifika kwa maombi kwa sisi kura. Load shedding. Unafika. Load shedding. Shemasi anaambia pastor, "Pastor, load shedding tutafanya sasa." Pastor anaambia no. Ifo ngoja kunyumba. Tutaba mtu hapo. Shemasi anaambia hapana pastor. Tuseme mabuji pale Bangladesh tuwache na bana buji ya kuya ya Kongo hiyo bwana. Sawa sahihi.
Mama mwishi tu. Ewa manake Mungu hakupenda tuombe twende mnyumba.
Leo.
Mimi hiyo kabisa naiua. Sasa naambia hivi, naambia pastor, uko nini? Sasa pastor, taliko kwa no, ano si neno. Si ndio ndio bila swali. Sasa unasema kwa tuko tunaomba na matanga. Mgiza makorori tunaomba.
Nasoma na
Bwana, nikaelewa kuna upungufu ambao uko pale. Bwana saidie sana.
Amen.
Sasa huyu pasere anataka pale mwenyewe ndani anaangalia kuna watu. Kawaza. Nafanya sasa nini kuna basi nata. Akaomba Mungu. Kama ibada pekee, ibada nyimbo za wokovu akaimba, akaimba kamaliza akaanza kuhubiri. Vije hakuna mtu tamoya. Anza kuhubiri. Yesu anakupenda. Kuhubiri kuhubiri. Dakika 10, dakika 15. Naona yuko bila nguvu, anafunga macho hivi, kafungula hivi, mtu wako pale. Anza kuhubiri. Akapiga, akapiga, akapiga. Akashtuka ile mtu afanye hivi binana watu. Kumbe wale wenyewe walikuwa wanapita, sasa wanasikia, kiangalia hivi hamna mtu. Wanaingia ndani ya. Wanasaidia sana.
Amen, amen.
Kwa sababu gani? Uko na nini? Uko na kile kitu ambacho kinakusukuma ufanye kazi. Bwana asaidie sana. Na upenda siku moja tunaenda Spingo, ambapo Pastor Paul tunaingia pale kule Spingo pale kwa masomo pale. Tafika pale security haiko kwa masomo. Tafuta security pale, security haiko. Akasema ndio tufanye turudie. Hakuna nini? Hakuna fungulo. Tena kia ajabu mvula iko na nguruma. Pum pum pum. Maana mvula ndio itafanya itanyesha. Nikasema ndio Yusufu kuya. Tashe nini? Sio mzee. Tashe nini? Nje. Na mvula hivi. Security haiko. Asema okay, jamani ndio tukusanyike hapa tunani? Wimbo wa wokovu. Tumeshika nini? Ukaanza shamba mdogo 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 ule. Ndio hatutoki pale jamaa cha bana tuna bana. Sasa hivi mzee iko nini hapa? Ndio kufanya mbio juu nini? Juu ya mvula iko. Yetu naweza kukuhubiri amen. Wafunge pato tena. Maana mvula inatoka kila mtu gari kuingia kuna jambo kushusha na watu kugongo. Ikaja nikajifunza kitu. Mimi nikamuuliza mzee kasema, "Ewa ni pasa, mbona tu ibada? Sio unafunga ndio usifanye ibada. Tutafanyia wapi?" Akapa nje. Mungu anataka tufanye nini? Tuliingia. Mungu anakuja. Bwana asaidie sana.
Amen.
Amen. Sababu gani? Roho wa Mungu iko pale. Atatoa woga, anatia nini? Anatia imani na nguvu. Kwa hiyo jamani, Pentekoste ni kwa ajili ya wale wenye njaa na kiu ya uwepo na nguvu za Mungu. Kama mtu hana njaa na kiu ya nini? Ya Pentekoste, hauwezi kupata nguvu za Roho Mtakatifu. Wale walio tayari kufanywa jasiri wanaweza kufanywa jasiri na woga ikatoka na kutulia.
Amen.
Amen.
Kama wana kwa sababu gani? Roho Mungu hayakaa ndani mwako, hayatulia vizuri. Kwa hiyo Mungu atubariki sana kwa siku ya leo.
Amen.
Tujifunza habari ya Pentekoste kwenye ilianzia na kwenye kwa leo, nini ambayo Mungu alikuwa anataka kwetu sisi.
Amen.
Na Pentekoste huwa inaweza kufanyika kila siku maisha ya mtu. Na sisi tukumbuke tualike nini? Tualike nguvu za Roho Mtakatifu. Hasa kwa ndani mwetu. Mtu akasema simu, "Pastor, njoo napata nguvu za Roho Mtakatifu kabisa, ndio Roho Mtakatifu." No, ni kama vile mwenyewe uko na tala. Ifo fanya nini? Uiongeze tu kwa moto, fanya ya kazi. Iko ndani yetu sisi. Kwa hiyo sababu ufanye kazi ya Mungu, ndio lazima ukutane na Pentekoste yako ya kweli.
Amen.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Tunatamani kesho tutazungumza zingine habari za Pentekoste vile vile. Na tutakuwa na maombi kidogo hiyo kesho. Mungu aendelee kujaza kanisa lake na nini? Na Roho Mtakatifu.
Amen.
Bila Roho Mtakatifu, aseme hakuna Mkristo bila nini? Bila Roho Mtakatifu. Kama vile hakuna Muislamu bila nini? Bila jini. Wale watubariki na mtie nguvu. Amen.
Amen. Kaze.
Haleluya. Haleluya tena. Ya mtumishi.